Sio nyingi, hatutamaliza ziara hii bila kurudi Tunduma. Wangapi wanaambia mwenyekiti Mbowe rudi Tunduma? Nimeumia sana, viongozi wangu wote hawa wamezungumza kwa dakika moja. Hizi ni mashine, hawa wanahitaji wahutubie Tunduma kwa masaa 4, hawawezi kuzungumza kwa dakika 10. Kwa hiyo hawa nitawarejesha. Tuache kwanza tukapige vijijini, tukapige kwenye kata za mwambao. Tutarudi wapi? Tutarudi wapi? Na sio mara moja, tutarudi sana Tunduma. Mheshimiwa Mwakajoka, endeleeni kufanya maandalizi. Tutarudi wapi? Tuko katika mkoa wa Songwe, mkoa wa Rukwa, mkoa wa Mbeya, Iringa na Njombe. Tunazunguka, tuna mikutano 117. Naongeza wa 118, utakuwa mwingine wa Tunduma. Lazima turudi Tunduma. Na DC akiamua kununua hoteli zote, tutarudi tena Tunduma, kwa sababu sisi ni makamanda. Hata akichukua hoteli zote, ninyi mna uwezo wa kutulaza. Uongo kweli? Tuna shida ya mahali pa kula sisi? Tuna shida ya mahali pa kulala sisi? Huyu jamaa vipi? Kwa hiyo ndugu zangu, niwaambie, hiyo ni dalili ya mtu ambaye anakata roho. CCM ameishiwa pumzi, na tunawaambia bado wasubiri, hizi ni rasharasha. Tulieni. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi wa Tunduma, tumekuja katika ziara kwenye kanda yenu. Tuna mambo manne makubwa ya kufanya ambayo mengine wamedokeza viongozi wangu, na sio sisi peke yetu mnaotuona hapa. Tuna mamia na mamia ya wapiganaji wengine kwenye kila kata, kwenye kila mtaa, kwenye vijiji. Tunaofanya kazi na mimi kuhakikisha chama hiki kinasimikwa kwenye kila mtaa, kwenye kila familia, kwenye kila kaya. Namna ya kupambana na Chama cha Mapinduzi kwenye uchaguzi ujao, tunataka wakutane na Chadema iliyopangika kuliko kupangika. Tunaomba ushirika wenu, tunaomba msaada wenu, mwapokee viongozi wetu. Sisi wengine tuko mikutanoni, wengine wako nyuma. Hakikisheni kila mmoja wenu anasajiliwa na anakuwa na kadi ya chama. Tunataka tuijenge nchi yote, sio Tunduma peke yake. Amezungumza naibu, tukimaliza Nyasa tunakwenda Ruvuma, Lindi na Mtwara. Tukimaliza huko tunakwenda Kilimanjaro, Manyara, Arusha na Tanga. Tukimaliza Morogoro, Dodoma na Singida. Tunamalizia Pwani na Dar es Salaam, tunakwenda Pemba na Unguja. Tutazunguka, hatutalala mpaka tumemaliza uchaguzi. Tuwaonyeshe CCM kwamba waliiba chaguzi zilizopita, za mbele kuna shughuli. Kwa hiyo nimesema ziara yetu ina malengo makubwa manne. Na malengo haya, ndugu zangu wa Tunduma, nasema kila siku na ndio kazi yangu ya kuhubiri. Haya malengo yote manne yamekusudia kutafuta mambo manne ambayo ndio misingi ya uwepo wa Chadema: haki ya watu, uhuru wa watu, demokrasia ya watu na maendeleo ya watu, kwa maana ya ustawi wenu wote. Hatuji hapa kwa sababu tunapenda kupiga kelele, tunakuja hapa kwa sababu tuna wito. Tunatambua uchungu na ugumu wa kazi yetu. Msafara huu una wanawake wameacha waume zao na watoto wao. Kuna viongozi wameacha wake zao na watoto wao. Wanakuja kutumika kwenu, sio wanaomba ubunge na udiwani. Wanakuja kuwaletea maneno ya matumaini Kwamba taifa hili linahitaji kubadilika, kwamba ndani na chini ya Chama cha Mapinduzi tumekwama. Tufanye nini? Kama sio kwetu, basi kesho ya watoto wetu ikawa bora zaidi. Ni kosa kubwa kuliona tatizo kakaa kimya. Tuna tatizo la nchi, tuna tatizo la katiba yetu inayotoa mamlaka yaliyopitiliza kwa viongozi wa serikali akiwemo rais. Tuna tatizo la tume huru ya uchaguzi. Leo taifa letu linaongozwa na watu ambao hawakuchaguliwa na wananchi. Matokeo yake nchi yetu inafitinika, nchi yetu inashindwa kwenda mbele. Tunakuja kwenu kwa sababu tunawataka muelewe na muwe sehemu ya mabadiliko. Nimesema tuna mambo manne. Tunapotangaza mikutano 117 kwenye kanda yenu, mikutano hii ni gharama, ni maumivu, lakini tuko radhi tufanye ili tuwafahamishe ndugu zetu ushabiki wa Chadema bila kuchukua hatua haina maana. Kila mmoja akamwangalia mke wake, akamwangalia jirani yake, tujenge ushirika wa kulikomboa taifa letu. Tuko mpakani na Zambia. Zambia hawana bandari. Mizigo karibu nusu ya mizigo ya Zambia inapita Dar es Salaam, inapita Tunduma. Nimesema ni lango la uchumi wa nchi yetu. Zambia ambao hawana gesi ambayo inatumika kuzalisha umeme. Zambia hawana maji mengi kama Tanzania. Zambia hawana upepo mkubwa kama Tanzania, kwa sababu Tanzania ina bahari, Zambia hawana bahari, na sehemu ya kwanza ya kuvuma upepo ni baharini. Makambako wana bonde la upepo unaoweza kuzalisha umeme maelfu na maelfu ya megawati za umeme. Kweli nchi hii miaka 63 ya uhuru tunakosa umeme na watu mnaona ni kitu cha kawaida. Ukiangalia Zambia, nimemuuliza mbunge Mwakajoka, ananiambia Zambia umeme haukatiki. Uongo kweli? Fikirieni, tuna serikali, tuna matope. Tulia Tunduma. Ninawaambia mambo haya mnapaswa mkasirike na sio mcheke. Mimi sifundishi ngonjera hapa. Tulia. Nasema fikirieni hivi umeme, Watanzania wenzangu mnisikie, na najua matangazo haya yako mubashara, Watanzania wote wanisikie. Jaribu kufikiria, tuna shirika moja tu linalouza umeme nchini, linaitwa TANESCO. Hawana mshindani. Umeme wanaotuuzia, wanatuuzia umeme wa bei kubwa wanavyopanga wao, lakini bado wanashindwa kuzalisha umeme na wanahodhi ya biashara ya umeme. Shirika ni moja, linazalisha, linasambaza, linauza umeme. Wanaweka bei mbaya. Umeme wa Tanzania una gharama kubwa kuliko nchi zote zinazotuzunguka, lakini bado wanashindwa kutupa umeme. Biashara zinakufa. Matokeo yake gharama ya maisha inapanda. Tunaumia ni sisi. Mafuta nchini ni tatizo. Sasa mafuta ni nishati, umeme ni nishati. Kama unacheza na nishati katika taifa, uchumi unadorora, gharama ya maisha inapanda, inflation inapanda, mfumuko wa bei, maisha yanakuwa magumu. Sio kwa sababu Mungu amependa, ni kwa sababu mmeamua kukaa kimya na kuruhusu hawa watu wa kijani hawa, mkaruhusu hawa watu wa mboga mboga watugeuze kama chapati. Tunakuja Tunduma kuwakumbusha na kuelimisha kuhusu wajibu wenu.
Ya Watanzania, kodi zinapanda, tozo zinaongezeka, serikali inaishi maisha ya anasa, mishahara haipandi, lakini gharama za maisha zinapanda. Watanzania mnaangalia tu, mnaona hii ni kazi ya kina Mbowe. Hatuji hapa kutafuta uchumba, tunakuja hapa kuwaamsha. Kila mmoja katika uwanja huu atoke hapa kitafakari. Tunayakubali mabomu, tunazikubali mahakama, tunazikubali jela, tunakubali mateso yote haya ili tuongoze nini, tubadilishe nchi. Ninyi mnaona mikutano ya Chadema mnakwenda kuangalia kama mnaenda kwenye muziki. Hii sio show ya Diamond. Haya ni mazungumzo makali ya kutia uchungu kwa ajili ya watoto wenu. Tunahitaji tubadilike namna ambavyo tunachukulia siasa wana Chadema. Usivae nguo ya Chadema kama huwezi kumshawishi mkeo akaingia Chadema. Usivae fulana ya Chadema kama show kama huwezi kumshawishi jirani yako aingie Chadema. Usivae nguo ya Chadema kama una ujasiri wa kusimamia haki, uhuru, demokrasia na maendeleo ya nchi yetu. Nimesema leo nitarudi, mimi nitarudi Tunduma. Mpaka maana tunarudi Tunduma, sawa jamani? Hiyo tunakubaliana wote. Kwa hiyo sitapoteza muda. Maana najua polisi wanasubiri mkutano tuongeze dakika 5 wapige mabomu ambayo najua wameyaweka nyuma ya gari. Wamepotea, wamekula launya leo. Kwa hiyo nachokizungumza, wakati wowote tunapoizungumza siasa, fikirieni maisha yenu. Mji wa Tunduma unakosaje maji? Tunakosaje maji kwenye lango la uchumi wa nchi yetu? Tumepiga kelele kwenye mzunguko wetu kwamba bandari zetu zimegeuzwa zote, zimetolewa kwa Waarabu. Mpaka leo serikali inakaa kimya, haisemi nini hatima ya bandari za nchi yetu. Watanzania walisema hawataki mikataba ya bandari iendelee kama ilivyokuwa. Kote tulikopita ndio msimamo wa Tanzania. Tunduma, mnakubaliana na CCM kwamba bandari zetu zote zitolewe kwa Waarabu kwa mkataba wa milele? Tupige kura? Tupige kura? Wanaosema bandari zetu zikabidhiwe kwa Waarabu kama vile ambavyo CCM wametaka, wanyoshe kidole juu. Wanyoshe kidole juu. Wale ambao wanakubaliana na Chadema na Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, wanasheria wa Tanzania, magwiji kama kina mzee Shivji na maprofesa wengine kina Anna Tibaijuka, kina mzee Butiku na wengine, kina mzee Warioba, wanaosema bandari zetu ni urithi wa nchi yetu, tuzilinde kwa gharama yoyote, wanyoshe vidole juu. Nyosheni vidole juu. Wapiga picha waone picha hizi, wasiseme ni maneno ya Mbowe. Nyosha vizuri, muweze kupiga picha vizuri, dunia ione Watanzania wanasema nini kuhusu bandari zao. Asanteni sana ndugu zangu. Sisi tunawaambia CCM, na narudia, wanaweza wakawa na jeuri ya kuendelea na mikataba yao. Tutakutana nao kwenye uchaguzi, au mnasemaje? Wanaweza wakajaza kiburi na wakashupaza shingo kuendelea na mikataba haramu hii na mingine mingi. Hawasikii kilio cha Watanzania. Na Mwalimu Nyerere alionya viongozi wa serikali, msidharau maoni ya wananchi. Hawa wanadharau, wanajiona wana madaraka. Nawaambia ndugu zangu, tutawagonga na kitu kizito kwenye uchaguzi. Wacha waendelee na kiburi chao. Tumewaambia tunaitaka katiba, tunataka tume huru ya uchaguzi, Wanakwenda wanarudi, wanakwenda wanarudi, wanaogopa kwa sababu wanajua tukiwa na tume huru ya uchaguzi hawana uwezo wa kushinda uchaguzi wowote zaidi ya kuiba uchaguzi. Tutaendelea kupambana kudai katiba, kudai tume huru wakati wote, na wakati huo huo tukiendelea kukijenga chama hiki kila mtaa, kila kaya, kila familia. Tujenge jeshi kubwa la ukombozi. Ikifika uchaguzi tuionyeshe dunia, tuionyeshe dunia maajabu kwamba CCM waliofikiri ni mkubwa sana ni mwepesi kama pamba. Kunja ngumi ndio wake, kunja ngumi ni wake. Ni saa 12. Kwanza kidogo, usipokunja ngumi mwenzako mguse kisogoni. Msicheke mambo ya kulia, msicheke. Tunduma Peoples! Peoples! Asanteni sana. Nendeni kila mmoja kwenye mtaa wake, kila mmoja kwenye kijiji chake, na kila mmoja kwenye kaya yake. Geuzeni kila Mtanzania mwenye akili timamu, wakiwemo wa CCM wachache, wageuzeni Chadema. Tujenge chama kikubwa.